Katika jina la Yesu tumeabudu, tukae katika uwepo wa Bwana. Nami pia napenda kumshukuru Mungu na mtumishi wake kunipa nafasi ya kuongoza maombi yetu mahali hapa katika jina la Yesu. Tunajua tuna mwisho wetu ambao saizi tunapokaribia na mwisho wetu wa mwaka, tuna tarehe zetu zibakia chache tumalize mwaka wetu 2024, tuingie mwaka wetu 2025. Lakini tunahitaji Mungu akatupe neema. Pasipo neema hatuwezi kwa lote ambalo ombi letu linasema, Baba tunakuomba kwa wana Matuo wote, yani wana Matuo wote, sisi ni mwili mmoja. Mungu atupe neema ya kulipa dhabihu. Dhabihu ni kitu gani? Ni kujitenga, kunyenyekesha mbele za Bwana, ni kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kumtafuta Mungu atuweke kwenye safina iliyo salama. Ni neema kujitenga kwa ajili ya kukaa katika uwepo wa Bwana ili Mungu aweze kutulinda zaidi na tumalize mwaka wetu salama. Tunahitaji neema zaidi ya kulipa dhabihu, kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Ombi letu inasema tunakuomba kwa wana Matuo wote ukatupe neema ya kulipa dhabihu katika jina la Yesu. Tunaenda kusoma katika kitabu chetu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, wala kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa sababu gani? Tumeokolewa kwa neema, tumelindwa kwa neema, tumefika saizi kwa neema, huu mwezi wetu tumefika kwa neema. Sio kwa ajili ya kujisifu kwa sababu nitamaliza salama pasipo kujitenga. Sio kusema mimi nitaweza kujitenga, nitaweza kutafuta uso wa Mungu, nitaweza kulipa dhabihu. Hapana, tunahitaji neema peke yake ili tuweze kujitenga, kulipa dhabihu, kumtafuta Mungu, kutafuta uso wake kwa ajili ya kuweza kumaliza salama mwaka wetu, kwa ajili ya kuweza kuvuka salama, kwa ajili ya kumshinda adui ili tuweze kuwa salama. Lazima tumwambie Mungu akatupe neema na Matuo wote, neema kulipa dhabihu, kumtafuta Mungu usiku na mchana, pasipo kuchoka, pasipo kusema mimi siwezi, pasipo kusema mimi naweza. Hapana, ni neema Mungu ikatende kazi pamoja nasi. Lakini baada ya kwamba mahali hapo tunaenda kuondoa sasa kila vizuizi au kila nguvu yote inayozuia watu kulipa dhabihu, ambao mbele tunasema tunaondoa kila nguvu inayozuia wana Matuo au watu wote kulipa dhabihu. Sio kwamba wapendi kujitenga, sio kwamba wapendi kumtafuta Mungu. Zipo nguvu. Nguvu gani? Zipo nguvu za uchawi, za madhabahu, za mizimu, za kiganga, za hila, wivu mbaya, ambao mitego ya adui ambazo zinasababisha watu washindwe kulipa dhabihu, kumtafuta Mungu, sema hapana, mimi siwezi, nitafanya kazi yangu, nitaenda katika maisha yangu, nitavuka kwa akili zangu. Hapana, hizo ndizo nguvu za madhabahu ambazo zinazuia watu washindwe kujitenga. Tunaenda kuziondoa kwao ili waweze kulipa dhabihu katika jina la Yesu. Tunaenda kusoma kitabu chetu ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ambao ni sura yetu ya Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 8 hadi 9. Lakini nitaka Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Ni kweli tumefunguliwa mlango mkubwa sana, tuko salama, tunahitaji nguvu ya kujitenga. Lakini amesema kuwa wapingao ni watu gani? Ndio hizi nguvu ambazo za kichawi, za bao, nguvu za mizimu ambazo tunaenda kuziondoa ili watu waweze kujitenga, au wana Matuo wote tuweze kujitenga, tuweze kuwa salama katika jina la Yesu. Tusimame kwa pamoja tukaanza ombi letu la kwanza. Tunaenda kumwambia Baba, tunakuomba kwa wana Matuo wote akatupe neema ya kulipa dhabihu katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako Mungu uliye mwema, tumekuja tena mbele zako Bwana, tukiona tuwezi pasipo neema yako Bwana. Tumeona tuwezi kwa akili zetu, mwambie Baba tunakuomba, ni kwa wana Matuo wote Mungu tupe neema kulipa dhabihu. Tunahitaji tulipe dhabihu na Mungu ili tuweze kuwa salama. Huwezi kujua adui yako anachukua gani, anachukua zaburi gani ili wewe usiweze kuvuka, ili akutese katika maisha yako. Mwambie Baba ukatupe neema, mwambie tupe neema kujitenga, neema kulipa, neema kumtafuta Bwana, neema kutafuta uso wa Bwana. Mwambie Baba, mwambie Yesu tupe neema, mwambie tunahitaji neema, mwambie Baba tupe neema kulipa dhabihu. Ni kwa wana Matuo wote, mwambie tupe neema. Hata kwa wageni wanaingia mahali hapa, ni wana Matuo mahali hapa, mwambie Baba tupe neema, neema Hatuwezi kwa mawazo yetu. Ambao unajua mimi nashindwa, mwambie Baba nahitaji neema. Mwambie nahitaji neema kulipa dhabihu. Mwambie Mungu mimi siwezi. Mungu mimi udhaifu wangu ni huu. Amesema niite niambie unataka nifanye nini? Mwambie Baba nahitaji neema. Wapo wanaonitesa ni wengi, wapo wanaozuia mwaka huu nisivuke ni wengi, wapo wanaoniwinda. Mwambie Bwana ninahitaji neema, neema kulipa dhabihu. Ndio maana amesema kwa mwambie tu Mungu nipe neema. Eketeria mashandara baba okotoria basayama, ita neema, ita neema, ita neema. Okotoria basayama, neema kulipa dhabihu. Hatuwezi kwa macho yetu, hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi pasipo neema. Mwambie neema kulipa dhabihu, nipe neema kulipa dhabihu. Angalia kipindi chenu, Nuhu alipata neema kulipa dhabihu, alitengeneza safina. Oh, Sekeria, tengeneza safina mwana wa Mungu, safina kulipa dhabihu, ili familia yako iwe salama, ili mali zako ziweze kuwa salama. Hitaji neema, neema kutengeneza safina iliyo salama. Tupo kutengeneza safina kivuko. Lazima tuvuke na mali zetu, lazima tuvuke na watoto wetu. Mwambie nipe neema. Yeketeria bashatayama okotoria maya eketeri popoya ikotoria mashataya. Hitaji neema, hitaji neema. Eketeria maya, tupe neema Bwana, wana matu wote Jehova, neema kulipa dhabihu. Okotoria baya eketeri mamosaya okotoria baya. Sasa tunaenda kutumia mamlaka ya jina la Yesu, tunaondoa kila nguvu zinazozuia wana matuo au sisi tushindwe kulipa dhabihu katika jina la Yesu. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaondoa kila nguvu zote zinazozuia wana matuo wanashindwa kulipa dhabihu. Ondoa hizo nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, zipo nguvu za mizimu, zipo nguvu za ila, zipo nguvu za wivu mbaya, zipo nguvu za mashtaka kila kona. Ondoa, ondoa ndani ya mamlaka ya jina la Yesu. Tumia damu ya Yesu, ni ndani ya mamlaka ya jina la Yesu ninatosha vizuizi vyote vinavyopambana na matuo kulipa dhabihu. Hivyo vizuizi vinatoweka kwa damu ya Yesu. Ninaondosha ndani ya mamlaka ya jina la Yesu. Ondosha, ondosha vizuizi hivyo, ondosha vizuizi vya kichawi. Tumia mamlaka. Kinywa chako kimejazwa na uweza, kinywa chako kimejazwa nguvu, kinywa chako kimevikwa mamlaka. Ondosha kwa damu ya Yesu. Eketeria baya amesema wapo wenye nguvu wanipingao. Okotoria baya eketeria maya okotoria pakaya eketeria babaya okotoria ma. Ondosha vizuizi vya nguvu za kichawi, ondosha vizuizi vya madhabahu ya kwenu. Eketeria. Wengine saizi wanachochea madhabahu, wanasema tutaona kama ataweza kutafuta Mungu, kama ataweza kulipa dhabihu. Wamekesha kwenye viungu vyao, wamekesha kwenye mizimu. Ondoa, ondoa yeposokotoria maya katika jina la Yesu tumeomba. Mwambie Mungu asante, amesikia na kujibu maombi yetu.
Katika jina la Yesu tumeshukuru. Tukae katika uwepo wa Bwana. Ninamshukuru Mungu tena pamoja na mtumishi wake kunipa nafasi ya kwenda kuongoza maombi. Tunakwenda kuombea mradi, tunajua tumebaki na siku chache, so tunahitaji Mungu tu mwenyewe afanye muujiza. Ombi la kwanza tunakwenda kumwambia Baba, tunaomba fanya muujiza wa fedha ili tusiaibike. Adui analenga tuaibike, ndio maana anazuia watu wasikomboe nadhiri zao, anazuia lile Mungu amekusudia kufanyika lisifanyike. Na vile ameona tumepamba nyumba ya Mungu, so anazuia watu wasikomboe mradi, wasikomboe fedha zao ili tuweze kuaibika. So tunakwenda kumwambia Baba, fanya muujiza wa fedha tusiaibike katika jina la Yesu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 17:27, neno la Bwana linasema, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki yule azukae kwanza, Na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Hawa watu walilenga kuona Yesu anaaibika. Hawakujua kwamba yeye ndo Yesu wa muujiza. Alifanya muujiza kwenye samaki. Tangu lini ukaona kwenye samaki kuna kaa fedha? Utajua ule ulikuwa ni muujiza. So ili tupate fedha ya kumalizia mradi wetu, tunahitaji Mungu tu afanye muujiza. So tutakwenda kumwambia Baba, tunaomba fanya muujiza wa fedha ili tusiaibike katika jina la Yesu. Lakini ombi la pili, tunakwenda kukataa kuaibika, tunakwenda kukataa kushindwa, tunakwenda kukataa kufeli, na tunatamka tutapata fedha na tutakamilisha mradi wetu katika jina la Yesu. Kisoma kile kitabu cha Luka 21, kitabu cha Luka 21 na ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Lakini ukisoma ile Mathayo anasema lolote mtakalolikataa duniani na mbinguni limekataliwa. So ni sisi tutaamua ili tupate fedha, ili tusiaibike, ni sisi tutaamua. Kama aibu itakuwa umeamua kuaibika. So simama kwa miguu yako, mwambie Baba, tunakuomba fanya muujiza wa fedha kwa ajili ya mradi wako, tusiaibike katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako Yesu tunakuomba Bwana mabwana, fanya muujiza wa fedha yawe kwa ajili ya nyumba yako Bwana, kwa ajili ya mradi huu Bwana, fanya muujiza fedha ili tusiaibike yawe, maana ni wewe umesema mara moja ni kitambo kidogo tu Baba. Haijalishi tumebakiwa na siku ngapi, haijalishi ila anasema nini, fanya muujiza Baba, fanya muujiza fedha yawe, fanya muujiza Bwana, maana fedha na dhahabu ni mali yako, na wewe umesema mara moja ni kitambo kidogo. Bwana, fanya muujiza yawe, fanya muujiza Bwana mabwana, fanya muujiza ili tusi yawe, fanya muujiza mtakatifu, ni kwa ajili ya nyumba yako Bwana, ni kwa ajili ya nyumba yako Mfalme, wala si kwa ajili ya familia zetu. Fanya muujiza Baba, fanya muujiza mtakatifu, fanya muujiza yawe kwa muda tuliobakiwa nao Baba, fanya muujiza yawe, fanya muujiza Bwana Yesu, fanya muujiza fedha ili tusiaibike. Mwambie Mungu afanye muujiza, mwana Mungu. Ile ilikuwa ni sekunde tu walipotaka aibike. Alisema samaki wa kwanza kachukua ile fedha na uwape, ilikuwa ni mara moja tu. Mwambie Baba, kwa ajili ya mradi huu, kwa ajili ya nyumba yake, tumebakiwa na siku chache, mazingira yasikutishe. Anasema ni mara moja tu nami nitatikisa, maana fedha na dhahabu ni mali yake. Mwambie Bwana afanye muujiza. Tunahitaji muujiza tu, tunahitaji muujiza tu. Rebo shata inamaya maleko toriamo shata parapiza inamaya. Fanya muujiza wako Bwana kwa ajili ya mradi Bwana, kwa ajili ya nyumba yako, fanya muujiza ili tupate fedha yawe, ili tusiaibike Bwana. Hitimisho letu ni mwezi huu Bwana, fanya muujiza yawe, fanya muujiza jemedari, fanya muujiza Mungu wetu, fanya muujiza Bwana mabwana, wewe uliyetuwezesha Bwana mabwana ipo kuanzia mwanzo mpaka sasa yawe, mara hii tena tunakutumainia wewe. Fanya muujiza Bwana, wewe uliyefanya, fanya tena Bwana Yesu, fanya tena jemedari, fanya Bwana mabwana. Rama shata inamaya karabiza inamoshata. Sasa anza kukataa, tutaaibika, hatutashindwa, hatutafeli katika jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu tunakataa, hatutaaibika, hatutashindwa, hatutafeli kwa mamlaka jina la Yesu. Lazima itimie, lazima itimie katika jina la Yesu. Yeye aliyeruhusu, yeye aliyeanzisha, lazima tu. Tunakataa kufeli, tunakataa kuaibika, tunakataa kushindwa kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Hatutaaibika, hatutafeli, hatutashindwa kwa jina la Yesu, hatutaaibika kwa jina la Yesu. Tunakataa aibu, tunakataa fedhea, tunakataa kushindwa, tunakataa aibu, tunakataa fedhea, tunakataa kushindwa. Yeye aliyetuwezesha atatimiza kwa jina la Yesu. Rebo shata inamaya karabisa ropa kata katabina inomaya ribo shendo ropo kotoya koria sampaduya tuzabiza inamaya rebo Shata inamaya rikabiza inakataya risho na rabadia baya. Katika jina la Yesu tumeomba. Mwambie Baba asante, umesikia na kujibu maombi yetu.
Wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe. Tunapoomba unatujibu Mungu, tunapoita unaitika Baba, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, upo
Wewe upo Yawe, wewe upo,
Yawe, upo
wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe.
Yawe, upo Yawe, upo Yawe, upo. Nikulinganishe na nani Mungu wangu, nikufananishe na nani Mungu wangu? Wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe. Tunapoomba unatujibu, tunapoita unaitika Baba Yawe. Mwambie Mungu upo Yawe,
Wewe upo Yawe, wewe upo,
upo
wewe upo Yawe, wewe upo, wewe upo Yawe, wewe upo,
Baba, upo Yawe, upo
wewe upo Yawe, wewe upo,
Yawe, upo.
wewe upo Yawe.
Yupo Jehova, yupo mponyaji wetu, yupo mkombozi wetu, asiyeshindwa na jambo yupo hapa, anayeweza yote, hakuna gumu mbele zake. Yupo Jehova, yupo Shama, yuko mkombozi, yuko bingwa wa yote, yuko bingwa wa yote, yuko bingwa wa yote, yuko bingwa wa magonjwa yote. Yupo anayeweza, yupo anayeweza, yupo anayeweza, yupo anayeweza, yupo mponyaji, yupo Shama, yuko mwamba, yuko Shama, yuko Jehova, yuko mtetezi, yuko mkombozi, yupo anayejibu maombi, yupo mponyaji, yupo Shama, yuko Jemeda, yupo mwamba. Kayarabos, Shalagarabos, Yekerebarabos, yuko Jemeda, yupo Jehova, yuko mwamba anayejibu maombi, yuko mfalume, yuko asiyeshindwa, yuko anayejibu, yupo anayeweza yote. Baba, tunakurudishia utukufu wote kwa yale unaenda kuyatenda leo. Ndani ya nyumba leo kuna mtu anaenda kutendewa, na katika mlima Sayuni kutakuwepo wenye kuokoka. Kama kuna mtu leo ana shida na anamhitaji Mungu, acha iwe zamu yake, acha iwe siku yake, acha iwe siku yake.
Acha iwe siku yake. Na itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nao nila itavunjwa kwa kutiwa mafuta, kwa upako wa ibada leo, kwa mbiu ya ibada leo, kwa neno la ibada leo. Limtoe mtu utumwani, limtoe mtu utumwani, limtoe mtu utumwani, limtoe mtu utumwani, limtoe mtu utumwani kwa jina la Yesu. Limtoe mtu utumwani, limtoe mtu utumwani. Kama ni wewe, endelea kujiandaa. Kama ni wewe, mwambie Baba usinipite. Kama ni wewe, mwambie Baba niko hapa. Kama ni wewe, mwambie Baba uniguse leo. Kama ni wewe, mwambie Baba nitue mzigo. Shalabagaraba labo shalabalalamo yekelebelebo. Punguza hiyo voice. Yes. Inua mkono wako juu. Watu watamtambua Mungu kupitia shuhuda zako. Watu watamuona Mungu kupitia shuhuda zako. Kama unaamini Mungu anawatoa watu kwenye utumwa, anaponya watu, ukiwa na imani hiyo, lazima zamu yako ifike. Yule mtu aliyekaa kwenye lile birika, moja imani yake alijua hapa watu wanapona, hapa watu wanapona. Matua Bwana, tumesikia shuhuda nyingi, shuhuda nyingi. Haleluya. Watu wengine walikuwa wanakufa kabisa, Mungu akawatoa kwenye mashimo. Watu wengine walikuwa hawana uzao kabisa, Mungu akafungua matumbo yao. Watu shuhuda mbalimbali. Nataka ushike ushuhuda mmoja kwenye madhabahu. Yule Mungu aliyotenda atatenda kwako. Atatenda kwako. Masuala ya madeni tumeona Mungu akiingilia kati akisaidia watu. Shuhuda nyingi Mungu ametenda mahali hapa. Nataka kumwamini Mungu aliyetenda kwa yule, leo anatenda kwako. Leo anatenda kwako. Leo anatenda kwako. Shika ushuhuda mmoja tu na mwambie Baba, najua wewe upo. Najua, na muamini Mungu kwa hilo eneo unapitia. Toa hiyo. Muamini Mungu kwa kile unachopitia. Kuna mtu alipitia ametoka. Haleluya. Ukiangalia kuanzia Biblia, neno la Mungu, hakuna kitu unachopitia kigeni. Kila kitu unachopitia kuna watu walipitia, na waliomtafuta Mungu walipata shuhuda. Hamna unachopitia ambacho kuna mtu alipitia, watu walipitia wakatoka. Na katika maisha yako jifunze kwa waliopita wakashinda. Shetani mara nyingi atakuonyesha kuna yule alipita alikufa. Najua wengi wamepita, unapopita wamepotea, lakini wewe hautapotea. Wewe sio wa mataifa, wewe unamtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu mwenye majibu, Mungu asiye na mipaka. Hata kama kuna mtu alimtafuta Mungu ukaona akakwama, wewe sio yeye. Nataka leo usimame kwa imani yako kupitia ushindi. Haleluya. Mungu hajaanza leo kutenda, wala hatumfundishi leo kutenda. Yeye ni mtendaji. Kabla hujazaliwa yeye alikujua. Alimwambia Yeremia, kabla hujazaliwa mimi nilikujua, nikakutakasa, nikakutenga, nikakufanya uwe nabii wa mataifa. Kwa Mungu hatumfundishi leo kuponya, hatumfundishi leo kuwatoa watu utumwani. Yeye ni mzoefu, yeye ni mtendaji. Haleluya. Yeye ni mzoefu, anajua hakuna jambo gumu. Wakati anakutana na Sara, majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Akasema hii ni ngumu sana, tumbo langu limefika mwisho, hata siwezi. Akamwambia, je, kuna jambo gumu nisiloliweza?
Naona sauti ya pili ile ilimuingia sana Sara mpaka akaanza kujuta, hapana, mimi sikucheka, mimi sikubisha, kwa sababu kuja na nini? Na mafuta. Ilikuja kabana roho yake. Haleluya. Inua mkono wako. Ninakuombea siku ya leo, changamoto uliyokuja nayo kwenye ibada ya kumiliki na kutawala, Mungu akutoe mahali umetekwa. Kwenye utumwa unaopitia, Mungu akutoe. Mungu yupo, Mungu anaishi, na Mungu anatenda, na Mungu ni wa milele. Ametendea watu mabilioni, mabilioni ya watu, na mpaka leo anatenda vitu. Hivi leo tunaongea, kuna watu wanapona, kuna watu wanainuka kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu. Baba, na mkono wako leo kwa watu wenye imani. Acha watu washuhudie baada ya ibada hii. Acha watu washuhudie. Baba, liangalie agano lako. Baba, liangalie neno lako. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anauliza, je, aliye jabali anaweza kupokonywa mateka ama aliye hodari anaweza kunyang'anywa? Anasema mimi nitateta naye. Ninaomba leo Mungu atete na kila kilichokushinda, kilichokuliza, kinachotaka kukua, kilichokushikilia, kilichosema hapana hata toka. Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, atete na hicho kitu, atete na hicho kitu kwa jina la Yesu. Akufanyie wokovu, akutoe kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Dakika 3, inua sauti yako na umwambie Baba, nina imani na wewe, nina imani na wewe leo, ninaomba unitendee. Nina imani na wewe leo, nina imani na wewe leo. Nimesikia habari zako, acha na mimi nikuone. Nimesikia ukiponya kama una magonjwa, nimesikia ukiwatoa watu kwenye madeni, nimesikia ukibadilisha maisha ya watu, nimesikia ukiwapa watu majina mapya. Baba, nimesikia ukiheshimisha watu, nimesikia ukirejesha vitu vya watu waliopotea, nimesikia ukiponya magonjwa yaliyo magumu, yaliyo matata, yaliyo mazito. Mwambie Baba, nimesikia na na imani nikuone kwenye changamoto. Inua sauti yako mwambie Baba, nimesikia shuhuda ama nimeona ukitenda, acha iwe zamu yangu. Mungu aliyetenda, unamwambia Mungu eneo unalopitia, eneo unalopitia, changamoto unayopitia. Sema na Mungu, sema na Mungu. Eneo unalopitia, mwambie Mungu, nimesikia habari zako, acha leo nikuone. Acha leo nikuone. Acha leo nikuone. Ama nikuone katika changamoto yangu. Nikuone katika changamoto unayopitia. Katika jina la Yesu tumeomba. Mwambie Baba asante, naamini utanijibu. Mwambie Baba asante, ninaamini utanitoa kwenye utumwa, kwenye umateka. Shukuru Mungu. Katika jina la Yesu tumeshukuru. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Napenda kuwakaribisha wanangu walio mbali, ndugu jamaa wanaotusikiliza ama wasikilizaji wetu kupitia mitandao ya kijamii. Tuko live na ni ibada ya kumiliki na kutawala, na somo ambalo tunaenda kujifunza ama lile neno Mungu ametupa leo ni kutoka utumwani kwa nguvu ya agano. Kutoka utumwani kwa nguvu ya agano. Kutoka utumwani kwa nguvu ya agano. Nisaidie kumkaribisha jirani yako kushoto tena kulia, mwambie karibu katika ibada ya kumiliki na kutawala. Haleluya. Na unapomkaribisha we na sura nzuri ya furaha, sura ya furaha, usimshtue. Akikuona hivi anaona kama haleluya, hapa ni Chipalanga ama ni wapi. Asikuone kama unamtishia, aone sura ya malaika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utamiliki na kutawala. Utamiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Mungu anatamani mtu mwenye kiu. Baba, sema neno. Niliwaambia siku ile yule akida anasema sema neno na mtumishi wangu apone. Sema neno. Unajua ukishiba, mtu aliyeshiba anakuwaga na mapozi sana. Yaani hata kama anagonga mlango, anaweza kagonga tu hewa na akaenda kuongea umbea kwamba niligonga hata kusikia. Ila kama na njaa, haleluya, atagonga kwa vurugu zote. Kwa nini? Anajua hapa ndio napohitaji kupata. Ndio maana Mungu hataki watu walioshiba, anataka mtu mwenye kiu. Baba nitendee, Baba nitendee, Baba nitendee. Haleluya. Nani mwenye kiu leo Mungu amtoe kwenye utumwa? Nani mwenye kiu Mungu amtoe leo kwenye utumwa? Ni wapi panachangamka? Nani mwenye kiu anataka Mungu amtoe kwenye utumwa, ya kwamba Mungu, nimefika mwisho, nimechoka ili eneo, sitaki kurudi na utumwa huu. Haleluya. Ninaona wewe mwenye kiu, wewe mwenye kiu unayemwamini Mungu, sijali nani amekushika, sijali nguvu ipi, leo unatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kutoka utumwani kwa nguvu ya nini? Leo unatoka utumwani. Andika kweli hizi. Ukimpa Mungu nafasi, atakufanyia nafasi. Ukimpa Mungu nafasi, atakufanyia nafasi. Haijalishi uko wapi, we mpe Mungu nafasi. Hata ukiwa kablini, kama unaweza kumpa Mungu nafasi, yeye anaweza kufanyia nafasi. Haleluya. Yaani ukimpa Mungu nafasi, yeye atakufanyia nafasi. Ukimpa Mungu nafasi, Mungu anakufanyia nafasi. Unaweza ukachelewa kutoka kwa sababu hautaki kumpa Mungu nafasi. Hautaki kumpa Mungu nafasi. Ukimpa Mungu nafasi kwamba Baba ni wewe, ninaomba ili eneo ingilia kati, Baba nakuhitaji, ukampa nafasi, akaiona imani, umempa nafasi, Mungu atajionyesha mwenye nguvu. Haijalishi ulikamatwa na kitu gani, ulifungwa vipi, kikubwa mpe Mungu nafasi. Haleluya. Unaweza ukabaki kwenye utumwa kwa sababu umeweka mipaka. Unaweza kuwa uko na sali, lakini kuna maeneo haumpi Mungu nafasi. Mfano, unaweza kuwa unadaiwa. Haleluya. Unahitaji Mungu aingilie kati mambo yako, lakini haumpi nafasi. Kwa unajaribu kupalangana, uhamishe, upeleke huku, uende huku, uende, haumpi Mungu nafasi. Ni kweli unamta, lakini Mungu anakuambia hebu nipe nafasi. Kwa sababu namna ya kumpa Mungu nafasi lazima uwe katika utulivu, kwamba ili eneo Baba nakuhitaji, kama nitaenda jela ushika mwenyewe. Unapojihamihami kwa madaktari, nafika sehemu na jihami, Mungu anasema wewe bado haunipi nafasi. Umenisikia lakini bado haujaniamini. Haujajua mimi naweza kumaliza tatizo. Moja ya kitu kinamsumbua Mungu kukomesha vita vyetu ni kuto kumpa nafasi Mungu. Unaweza uko kanisani ndio, Lakini pilika ni nyingi, njia zako ni nyingi, unajaribu hapa, unajaribu pale, unajaribu hapa. Mungu anataka umpe nafasi. Haleluya. Ukimpa nafasi Mungu atakuonyesha uwezo wake. Ukimpa nafasi Mungu atakuonyesha uwezo wake. Na hakuna mtu ambaye amewahi kumpa Mungu nafasi na Mungu akamwacha pale. Kumpa Mungu nafasi lazima atajionyesha mwenye nguvu. Mungu hawezi kuaibika. Yaani kifika sehemu umetangaza ni Mungu. Umenelewa? Ukampa nafasi, ukamtengenezea nafasi. Tunajua kwamba Mungu anafanya njia, lakini Mungu hawezi kufanya njia wakati hujampa nafasi. Ni rahisi kuomba Baba fanya njia, lakini kabla haujaomba ombi hili Baba fanya njia, angalia umempa nafasi gani ili afanye njia. Ni kweli Mungu anaweza kufanya njia. Hata katikati ya jangwa Mungu anaweza kufanya njia, lakini vipi unampa nafasi? Niliwaambia kwenye ibada ya shukrani, Paulo na Sila wapo gerezani. Haleluya. Wamefungwa kamba. Umeelewa? Wamepigwa, lakini bado walimpa Mungu nafasi. Hawakulalamika, hawakutafuta njia ya mzamana kutoka sehemu yoyote. Wakaanza kuomba. Tunaona cha kwanza wakaanza kufanya nini? Kuomba. Maana yake Baba ingilia kati. Na baadaye wakamtengenezea kiti, maana Mungu anaketi katikati ya sifa za walichokuwa wanatafuta, kwamba huyu mtu na akiingia tu hapa lazima tunatoka. Sasa kuna watu ambao wamwekea Mungu mipaka. Danieli alipoingia tu Babeli, haleluya, alimpa Mungu nafasi. Ndio maana akasema mimi nimeingia hapa, niko shule, wako chuo. Tuone kile kama kilikuwa ni chuo, kwa sababu walikuwa wanasoma miaka mitatu. Tutajua hii ilikuwa ni elimu ya juu. Danieli akasema hatajitia unajisi kwa kile chakula. Na Biblia inasema Mungu akampa kibali. Maanake tayari alikuwa anamtengenezea Mungu nafasi kwenye ule mji. Angalia vile Mungu alimpa nafasi Danieli. Wangapi amenielewa? Vile alimpa nafasi. Kuna watu unakuta uko maeneo hata hutaki ujue Mungu wako anajulikana vipi. Kuna vitu Mungu hatafanya mpaka unamtambulisha vipi, unampa nafasi vipi. Usimweke Mungu mfukoni. Unataka Mungu afanye jambo, uko kitoka unasema ni shida, ni matatizo, shangazi nisaidie, bibi nisaidie. Sasa Mungu akiingilia kati, nani atajulikana? Haoni nafasi yake, anaona nafasi ya shangazi, anaona nafasi si ya benki, si nafasi ya michango, si nafasi. Kuna wakati Mungu anasema nitengenezee nafasi. Mimi kama haijalishi wapi, wewe nipe. Sasa watu walikuwa wanajua kumtengenezea nafasi, unaona walikuwa ni majitu, utawakamata wapi? Daniel ameingia Babeli, amemtengenezea Mungu nafasi. Sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akapata kibali. Na akasema wewe utujaribu kwa siku ngapi? 10. Alijua Mungu anachofanya. Ukiwa ni mtu wa kumtengenezea Mungu nafasi, utaanza kuona mkono wa Mungu. Hautababaisha. Hii luka hapa, fanya majaribio, nijaribishe, nifanye vipi? Mungu anakusubiri tu. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa anakusaidia saidia, lakini anakuambia nipe nafasi. Nipe nafasi uone. Haleluya. Sikiliza. Ayubu anapoteza vitu, hajampa Mungu nafasi. Ayubu ni mtu alikuwa anamjua Mungu, lakini kuna kipindi alisema nilikuwa nakusikia lakini sasa nakuona. Changamoto inatokea ni kusikitika. Bwana ametoa kazi yake haina, lakini analia. Yaani haoni kwamba vinaweza kurudi. Mungu anajaribu. Ni Mungu alikuja kuingilia kati kwamba Ayubu nyamaza.
Umeona aliyeumba vile, aliyeumba wale wanyama? Unajua malango ya bahari, unajua malango haya. Akaanza kumweleza viumbe alivyoumba. Unajua aliyemuumba kiboko anaishi vipi? Unamjua? Akaanza kumweleza. Ukisoma Ayubu kuanzia 41 kwenda mbele, unaona Mungu akimtokea Ayubu katika upepo wa kisulisuli, akimuuliza kwa nini. Alikuwa anajaribu kwamba haunipi nafasi, utapoteza na utakufa. Ayubu alipompa Mungu nafasi akatulia. Haleluya. Biblia inasema Mungu akampa Ayubu maradufu. Yaani kila alichopoteza kikarudi mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaona kama Mungu hataweza, unamfundisha. Unamwambia Mungu pitia hapa, Mungu pitia hapa, Mungu pitia hapa, akwambia nipe nafasi. Unafikiri kwa nini Mungu anauliza? Wakati fulani Mungu anauliza, hawaulizi wale wababe, ila anauliza walioshikwa na wababe. Anasema, je, aliyehodari anaweza kunyang'anywa mateka katika mikono yake? Anasema jeshi la wafungwa halali, hata kama wamefungwa halali, ndio wamekosea, ndio wamekamatwa, je, wanaweza kutoka? Sasa mimi naweza kuwatoa. Kwa anakuuliza wewe, hata kama unaumwa, unataka kufa, madaktari wamekuzunguka, mabingwa, wana maombi wote wamekuzunguka, lakini vipi unampa Mungu nafasi? Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya kansa, aliombewa mpaka mwisho, alizungukwa na watumishi wote wakubwa, lakini yeye binafsi akaamua kumpa Mungu nafasi. Haleluya. Hakusema wana maombi wameshindwa, sinana, akampa Mungu nafasi, na muda mfupi alipona na kansa ikakata. Kwa nini? Kwa sababu alimpa Mungu nini? Sema tena, nafasi. Mahali ulipo, changamoto unaopitia isikuchanganye. Nasema tena, isikuchanganye. Isikuchanganye. Mpe Mungu nafasi. Tulia kwa Mungu. Kuwa na imani. Mngoje Mungu. Na mwambie Baba, ili eneo najua utafanya. Mtengenezee tu mazingira, uone vile atafanya. Na wewe anza kutangaza tu mapema, najua Mungu atanitoa. Mimi naamini wakati Paulo na Sila wako gerezani, katika nyimbo zao walikuwa wanatangaza Mungu atatutoa, najua Mungu anaweza. Mungu zile tu sauti. Kuna wakati Mungu anataka umpe nafasi, hata kama umebanwa hivi, umpe nini? Umpe tu nafasi. Kwa sababu kuingia kwa Mungu katika vita yako ni kama ile michezo ya mieleka. Walioiona ile michezo ya mieleka, kama wanapigana sana watu wawili wawili ama watatu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ile michezo wakikubananisha, lazima utafute msaada kwa mwenzio, na akigusa mkono anaingia, na anapoingia yule anakuwa na nguvu mpya, lazima tamdhibiti, na ili utoke pale mpaka umegusa mkono wa yule. Kwa kazi unayoifanya ukizidiwa, unatafuta kugusa mkono wake. Hata ukikuvutia unajua nikigusa tu. Sasa katika vita unaopitia lazima ujue nikifanikiwa kumpa Mungu nafasi nimetoka. Hilo lielewe. Ndio maana kuna wakati unatakiwa uko na changamoto, fika sehemu kuna vitu acha. Baba, hiki naacha, nataka nikuone. Na tabia hii Baba naacha. Sasa unakuta huyo mtu bado mambo ya ajabu, noko, umbea, masalakasi yupo na bado ameandika maombi kibao. Wewe hutaki Mungu aingilie kati. Kuna kipindi tunaacha madhaifu haya, inawezekana analetea shida, Baba hiki naacha. Na Mungu anataka umuonyeshe kabisa umefanya nini? Umeacha. Pe Mungu nafasi uone. Haleluya.
Ile nyakati ile unaona wale watu, nabii aliwaambia, akaambia mkimpa nafasi Mungu, Mungu atakuwa pamoja naye, atakomesha. Anasema kulikuwa shida, hakuna la. Wanahangaika kwenye biashara, wana madeni, kila mtu shida, shida. Lakini waliposema Mungu tumeapa, kuna vitu tunaacha, tunakupa nafasi. Biblia inasema akawastahilisha kila. Unataka Mungu aingilie kati, lakini hauko serious. Mungu ni mkuu, jue Mungu ni mkuu. Mwambie yako Mungu ni mkubwa zaidi ya wakubwa na wajua. Kuna vitu tunachelewa tu. Kuna wakati kajioji mwenyewe kwamba hapa nataka Mungu, hivi nimempa kweli nafasi? Mungu ni mkubwa, Mungu ni wa kuheshimiwa. Niliwaambia majuzi, kiongozi tu wa nchi anapoenda sehemu, anakuja mkoa wa Mbeya, anaenda Songwe, anaenda Songea, yule mkuu wa mkoa pale akisikia hata waziri tu anakuja, utaona maandalizi, utaona presha yake. Kwa nini? Kwa sababu yule kiongozi anaweza kuamua ama inuke ama shuke, kwa sababu ana sauti juu yake. Kwa hiyo hata ofisi yake ataiweka vizuri, atapanga mafaili vizuri, atampokea kwa heshima. Barabara zitakuwa nyeupe, hakuna gari kupita mpaka pite. Anayeandaa sio yule, ni huyu aliyoko hapa. Umenielewa? Ujue nani ananielewa? Hii dunia Mungu amewapa binadamu, sawa? Na hawezi kuingilia masuala yako bila kumpa nafasi. Kuna wakati Mungu anatamani, lakini sheria za kiroho zinamzuia. Hawezi kuja bila kumpa nafasi, kwa sababu yeye ni roho. Anahitaji kwenda pamoja na wewe, afanye kazi pamoja na wewe. Kuna milango ambayo lazima uifungue ili aweze kuingia. Ukiziba hiyo milango, anakuambia mwanangu nipe. Yani ninakwambia, yani ungeweza kumuona Mungu katika ulimwengu wa roho, ungefananisha na wacheza mieleka walio ndani wanapigwa, alafu yeye yupo anazunguka, sasa nyosha mkono, anaona mtu anyoshi mkono. Wewe nyosha mkono kwenye, nyosha niingie. Ndio maana ukiona mtu akinyosha tu pap, mara moja swala lake linakata. Wengine bado wananyosha kwa watu, bado anakimbilia kwa refari, bado anakimbilia wapi? Mungu yupo, ni mbabe, anasubiri, na shetani anahakikisha amekuvutia. Anajua ukimpa Mungu nafasi anachakazwa dakika hii moja. Shughuli kubwa, na kueleza ukweli, kitakacho kuchelewesha kutoka hilo eneo, nafasi unaompa Mungu. Kuna vitu acha, kuna tabia weka pembeni, jisachi. Daudi akasema chunguza ndani mwangu na mwambie Baba kwa swala hili na kuangalia wewe. Umenielewa? Na kuambia upako utakaoshuka, hata kama kuna mtu alikuwa anakusumbua, hata moyo wako utalegea. Moyo wako utalegea. Hata kama ilikuwa mauti itakimbia. Kwa nini? Kwa sababu anapotokea yeye hakuna kitu kinaweza kuzuia. Pokea neema ya kumpa Mungu nafasi. Pokea neema ya kumpa Mungu nafasi. Nasema pokea neema ya kumpa Mungu nafasi. Mwambie yako kutoka hapo ni dakika 2 tu. Lakini shida ugumu kumtengenezea Mungu nafasi. Haleluya. Mmenisikia? Unapiga nini? Kama nimesema mara moja maana yake. Kwa unafurahia tunapoongea kwa mtandao. Kisha sema unamwacha badilisha yeye ili wewe utimize, usiachingize madudu kwenye mtandao. Kitu cha pili, usalama wako na mafanikio yako upo ndani ya mapatano na Mungu. Usalama wa mafanikio yako, usalama wako na mafanikio yako upo ndani ya mapatano na Mungu. Kama uko hapa una safari ya kufanikiwa Na hauna mapatano na Mungu, basi upo hatarini. Upo hatarini. Usalama wako, yani usalama wa hatima yako na mafanikio yako na mali yako, upo katika mapatano na Mungu. Tutashuhudia sana nyakati hizi watu ambao walikuwa na mali zinahama, zinatoka, wanakuwa hawana kitu, hawataweza kulinda mali. Kuna majanga yatawapata, kila kitu kitapotea. Kuna vita vitainuka, hawataweza tena kulinda mali zao. Magonjwa yatamaliza watu wakubwa na mambo yao. Usalama wa hatima yako, mali yako, upo katika mapatano na Mungu. Kama haujapatana na Mungu kuhusiana, haujaamua kupatana na Mungu kuhusiana na hatima yako na nini na mafanikio yako, basi jue wakati wote adui anaweza kuja kuchukua roho yako. Na haya utasikia sana majira tulionayo. Tuko neema neema, lakini tunaishi kanisani, unaweza usije unaweza ukashukuru, unaweza usishukuru. Usalama wa hatima yako upo katika kupata. Una safari kubwa na zikakatishwa njiani. Haijalishi una mali ngapi, inaweza ikapotea dakika. Katika mapatano na Mungu lazima upatane. Ndio maana Yakobo aligundua hiki kitu, akasema Mungu, nitakuwa nakupa asilimia kadhaa, naomba unilinde katika safari yangu, nivae nile, wakati wataenda watarudi tena. Unapoona majanga na kwamba hauna viapo na Mungu, na kama una viapo hata ukipotea Mungu ana sala gani? Kwa sababu Mungu atahusika, nilimwapia na aliniapia, kuna jambo alifanya na nilimwahidi, nikiacha potee kama mnyama. Ndio maana kuna watu katika mapatano walio Mungu hawezi kupotea kama mnyama. Kuna watu unaweza kuwa ni mtumishi hauna mapatano ya kibinafsi. Nimeambia asubuhi, sio swala tu la kusema maagano. Haleluya, ni swala la ndani. Kiwango Mungu lela litakukuta lolote. Hatuko tukusana vipi Mungu, niko na patano lipi? Niko na huyo ni masuala yako ya biashara, hamna mapatano Mungu. Wewe unakuja kama mshirika, Mungu nisaidie. Mungu anaweza akusaidia.
mshahara, lakini kwa sababu ya agano ipo hapa, Mungu akasema mimi naweza kuwa ni mwongo kama huyu mtu atadhulumiwa. Kwa hiyo alihakikisha kwa agano haziwezi kufa kwa agano, haziwezi. Yani, haleluya. Mjomba amemfuata na uche wake anataka kumzulu, Mungu akamkea, akasimzulu huyo mtu. Jua wewe mtoto patana na Mungu, maana bila mapatano ningekuua. Kwa hata wachawi watu waliopatana na Mungu hawawezi. Kamuulize Balaamu, akaambia Mungu, hawa watu wana agano kwamba wamepata. Ndio maana akasema siwezi kuloga aliyebarikiwa na Mungu. Kuna wakati alikuwa anamuuliza Mungu, akaongeza ufunuo wake, zile sadaka kupasuliwa akazipasua, ishara ya kwamba kama Mungu hautatimiza basi wewe upasuke kama zilivyopasuka hizi nyama. Na Mungu alipita katikati. Na baada ya pale Mungu akasema hata kama watoto wako wakienda wapi nitawatoa. Umenielewa? Hata waende wapi nitawatoa, na lazima watakaa hapa. Aliapa. Na mpaka leo tunaona nguvu za Israeli ni moja ya agano la Mungu. Wale watu hata wawe wasanii vipi, kwa sababu ya kiapo alichoapa, mpaka Mungu anasema ninajua nyinyi Wayahudi ni wazinguzi, lakini niliapa kwa baba yenu. Ndio maana mpaka leo taifa lile lina nguvu. Hata hivi tunaongea limekiwasha, limekiwasha sana. Wameteka baadhi, yani ile Syria, ngome zote, mlima wa nani ule wote wameukamata. Hivi tunaongea. Juzi nimeona nchi za Kiarabu zimekaa kwamba Israeli achieni huo mlima, achieni Syria. Netanyahu anasema tunakaa hapa hatuchomoki. Ukiziangalizia ile nchi kiagano ni ya kwao. Ni moja ya nchi ambazo Mungu alikuwa anaonyesha Yoshua. Huku mpaka ukule, mpaka milima ile ni pamoja na Syria. Nguvu alionayo ni watu wadogo, unaona ni taifa dogo, lakini dunia nzima inalijua. Sio nguvu za kibinadamu, ni nguvu. Kuna mtu alishaapa, watoto hawa lazima niwasaidie. Hauna kiapo natumia. Muulize jirani, una kiapo gani na maisha yako? Una mapatano gani? Sasa ukishafika hiyo level, ukishafika hicho kiwango, hauchezi na ibada, hauchezi na sadaka, hauchezi. Kwa nini? Ni Baba, nimeapa, nataka nitafanya 1 2 3. Naomba watoto wangu wasije kuwa level hii. Wewe juu na una kiapo chake, uone Mungu atakachofanya. Pokea neema hiyo. Usibabaishe maisha. Usibabaishe maisha. Lakini kweli ya mwisho ni hii: muujiza huwezi kukomesha changamoto, ila ni agano. Muujiza ukomeshi changamoto, muujiza. Maana yake ukipona kwa muujiza sio mbaya. Miujiza ipo na unaruhusiwa kuomba Mungu akutendee muujiza. Na miujiza ni moja ya chakula cha watoto wa Mungu. Lakini hautoki utumwani kwa muujiza, unatoka kwa maagano, kwamba Baba ukinitoa nitafanya 1 2 3. Ama una ahadi na Mungu, ukaingia kwenye umateko, ukamwambia Baba, kwa nini nimekamatwa na hayo magonjwa wakati nina agano na wewe? Kumbuka. Basi Mungu atakumbuka, atakutoa. Ila hauwezi ukatoka kwenye utumwa kwa muujiza, hauwezi. Hiyo kweli uijue. Haleluya.
Ndio maana haijalishi tasikia nabii yuko pale na amekuja pale, mafuta yamekuja pale, chumvi zimekuja pale, nini imekuja pale. Mimi sikukataza, lakini ujue unaweza ukapona ndio, lakini bado utakuwa kwenye utumwa. Siku unatoka kwenye utumwa unaingia kwenye miliki yako, ni maagano, ni mapatano na Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli ambao tunawasoma walikaa utumwani, kilichokuwa kinawatoa utumwani sio muujiza. Wakilia, Mungu anakumbuka agano. Mungu anakumbuka nini? Maana yake kama hauna maagano, kama hauna ahadi, ama haujiingizi kwamba Baba nitafanya kitu fulani nitoe, Mungu atakutoa. Unamwona yule mwanamke anaitwa Ana, alikuwa kwenye kifungo na yeye alikuwa anatoa sadaka, sadaka anatoa, zabihu anatoa, lakini ilifika kiwango akasema, Mungu kinipa ninakupa. Maana yake kuna wakati ambao umebanwa pamoja na sadaka zako. Maana yake Mungu anakuambia kuna viwango ambavyo lazima ufike ili uweze kutoka ili eneo. Yule mama angekuwa kama mtu fulani, labda angesema mbona kutoa natoa, akafikiri amemaliza. Kumbe Mungu anataka kitu kingine. Ndio maana kila unapokwama eneo, mkumbushe Bwana kwa zile sadaka. Imegoma, muulize Roho, nifanye nini ili nitoke? Kwa sababu haiwagi muujiza tu kutoka utumwani. Haiwi muujiza, inakuwa ni ahadi ama ni agano. Sasa usipokomaa mambo, unaweza ukachezeshwa makida na ukachelewa na ukuwa unapata tu muujiza, lakini unashangaa tu hautoki. Ushaona kuna watu wana shuhuda nyingi lakini wako utumwani. Kuna mtu tu hata siposhuhudia ukiona, unajua mtu alishavuka mipaka. Huyo mtu ukigundua ameimarisha maagano na huwa anajua nini achochee kwa Mungu ili atoke. Amchokoze vipi Mungu ili atoke? Amshawishi vipi Mungu ili aweze kutoka? Ampe hoja gani Mungu ili aweze kutoka? Kanisa lazima tukue ili tuweze kumuona Mungu. Haleluya. Kwa agano ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Kwa jina la Yesu. Ninaona unatoka. Ninaona unatoka. Nguvu ya kumiliki, nguvu ya agano. Nataka nikueleze nguvu ya agano ili uweze kumiliki na kutawala. Nimesema unaweza ukatoka. Somo tunajifunza kutoka utumwani kwa nguvu ya agano. Acha nikupe nguvu ya agano vile inaweza kutoa utumwani, nguvu ya agano. Haleluya. Nikupe nguvu ya nini? Nguvu ya agano. Nguvu ya agano namba 1 inakuingiza kwenye hatima yako. Nguvu ya agano maana yake unaweza ukaishi nje na hatima yako kwa sababu huna agano. Ukaishi maisha lakini sio maisha yako. Nguvu ya agano inakuingiza kwenye hatima yako. Kwenye hatima, kwenye kusudi la Mungu. Tafsiri nyingine, nguvu ya agano. Ibrahimu bila agano alikuwa anaishi nje na hatima na angekufa bila kelele. Na hata angepata watoto Ibrahimu nje na Sara wasingekuwa vichwa. Ndio maana unaona kuna haja sana ya kupigania agano. Ndio maana shetani hataki uishi kimaagano. Kwa nini? Anajua usipoishi kimaagano anaweza kuiba nyota yako. Usipoishi kimaagano anaweza kukutumia. Usipoishi kimaagano unaweza kuwa mateka. Yaani ni agano ambalo litafanya ufanye nini? Hatima yako. Sema hatima yako.
Haleluya. Unaona kina Danieli, kina Mordekai, kina Yusufu, kama sio maagano waliomwapia Mungu na ahadi walizozibeba, wakaangalia maisha yao, wasingefika pale walipofika. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuishia kwa Potifa, kwa sababu mke wa bosi tayari alikuwa ameshamchekelea, ameshampenda, ameshamng'ang'ania, alikuwa aishie pale. Lakini alimwambia, nifanyeje ujinga huu? Nimkosee? Sio tu amkosee, nina agano. Huyu mtu nimemwapia kwamba sitafanya ujinga ili nifike. Kuna ndoto ninazo, kuna mipango ninayo. Unajua wengi leo kwa nini unaharibu? Mtu yeyote ambaye unaona haharibu ni kwamba ana mipango na anajua ni Mungu atatimiza. Na ile mipango, mtu yote mwaminifu, hata ukiwa na mipango yako lakini hujaweka maagano, Mungu atimizi. Una mipango fulani, una ndoto fulani, una maono fulani, lazima ujiingize kwa uaminifu na Mungu kwamba Baba, ninaomba timiza hizi ndoto zangu, mimi sitafanya 1 2 3 na nitafanya hivi. Hauwezi ukatimiza ndoto na vyote. Hauwezi ukatimiza maono na vyote. Lazima kuna vitu viache. Kwa hiyo Yusufu pale haikuwa tu kwamba ni swala la kumkosea, ni kwamba nina agano. Maanake nikikosea siendi mbele tena. Umenielewa? Na mimi nataka kwenda wapi? Mbele. Kwa kinachosababisha nisikosee, kwa sababu huyu ndiye aliyeshika hatima yangu na huyu ndiye atakayetimiza ndoto zangu. Sasa asingekuwa na mipango, asingekuwa na maono, asingekuwa na ndoto, alikuwa anaishia pale. Mwambie, kunaishi kama mtu wa maono ama ni mtu tutakachopata umepata? Ni rahisi adui kukuteka. Hatima ya Yusufu imetokea kwa sababu ana agano. Na aliwaambia ndugu zake, mimi na agano na Mungu. Tafsiri nyingine, sisi tunaonaga ile ndoto yeye akuambia tu kama Mungu amempa. Tafsiri nyingine, nina mipango, nina maono. Nataka nikueleze, wewe mwenye mipango, wewe mwenye maono, lazima ili yatimie uwe na maagano. Hata huwezi ukasema leo anaweza kukuuliza unataka kuwa nani? Mimi ni mwanabiashara mkubwa, mimi ni mtume mkubwa, mimi ni mfugaji mkubwa, mimi si ni mwanamitindo mkubwa, nataka kuwa. Una agano lipi? Hatima yako haiwezi kutokea hivi. Kuna mtu amenielewa? Nimegundua hii kanuni inaopaleti hata ng'ambo ya pili. Ukiona watu wenye majina ng'ambo ya pili wako na maagano. Hata upande wa pili wanaoenda huko wako na nini? Hawezi kwenda yeye kama yeye, hawezi. Ndio maana usishangae mtu wa nje aliyeshika maagano. Kuna watu wa nje wameshika maagano huko nje, sio watu wa Mungu. Umeelewa? Wameshika maagano na wana principles zingine wanazitumia kama za Mungu. Ambia siku kitoka ovyo nje kila kitu kimepotea. Hao sio wa Mungu, wako nje wameshika maagano. So amekaa pale, kuna maagano, hafanyi vyovyote. Hauwezi ukafika. Hatima yako itoke hivi bila agano. Ndio maana tuna watu matilioni ya watu, si mabilioni ya watu duniani, lakini wenye majina ni wachache sana. Na moja ya sababu ni hii. Kuna mtu mmoja ambaye hata hajaokoka, umenielewa? Lakini alipoanza kuona kitu fulani akafanya naziri kwamba kuna kiwango fulani nitakuwa nakitoa kwa ajili ya kazi zangu. Huyo mtu akainuka sana. Leo naona hata watu wa ng'ambo wanainuka, ukiangalia Misaada unaoitoa, unanielewa? Na haji kujitambulisha kwamba ni mimi nimetoa. Akina Bill Gates hao wametoa misaada mabilioni ya dola kuingiza kwenye taasisi zao kusaidia watu wenye shida fulani, wanasugua vichwa. Mtu kama huyo ni kama amepatana kulinda roho za watu. Lazima unaona hatima imetokea, haijatokea tu kibinafsi, haijatokea tu kwa sababu yake, imetokea ni kama anaishi maisha ya watu, ni kama anaishi maisha fulani ya kimaagano. Wewe na ubinafsi wako, mimi, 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 hauna, yani ukiamua ulale wapi upo, uongee na yote upo, uingie popote upo, hauna maagano. Uje mtu wa maagano anakuwa na mipaka. Umenelewa? Ukiona hauna mipaka, maana yake umevuka mipaka. Na ukivuka mipaka, kuvuka mipaka maana yake nini? Kuna vile tunavuka, tunasema tuko kwenye mipaka, tuvuke mipaka. Sasa kuna mipaka ya Mungu. Kuvuka mipaka ya Mungu ni kuingia kwenye mipaka ya shetani. Ukivuka mipaka ya Mungu unakutana na shetani. Shetani anawinda watu waliovuka mipaka. Kamuulize Adamu. Mungu alimwambia Adamu, ili uishi unavyotaka, linda mipaka yangu. Hakumpa tu bustani ya Edeni kwamba kila kitu afanye. Mungu alimwambia fanya, fanya, lakini mpaka wako. Mwambie yako mpaka wako uko wapi? Kama hauna mpaka. Haleluya. Kama hauna mpaka wa Mungu, maana yake uko kwenye nini? Uko kwenye mikono ya shetani. Na ukishaingia kwa shetani, shetani ndo anakuwekea mipaka. Ukivuka tu mpaka wa Mungu, unakwenda ni wapi? Kuzimu. Hapa hapa duniani, kwa sababu kuna maisha unaishi, majini yanakufuata, majini mahaba, laana zote, wafu wote wa babu zako wanakutokea usiku. Hujui ulishavuka mipaka huko kuzimu. So ukishavuka mipaka tu ya Mungu, unatumbukia wapi? Haleluya. Na ukitaka ujue kuzimu, angalia ndoto zako, utajua mimi niko kuzimu. Mara makaburi, mara unakula na watu waliokufa. Fiki kuzimu lazima uende kwenye shimo. Wakikutokea waliokufa huko hapa, hapa tu atokee shangazi yako aliyokufa aseme wa, utatoka baruti. Lakini kwa nini kwenye ndoto unakula nao? Kukuonyesha kwamba upo wapi? Umenelewa? Wameshakukalisha pale. Ninamwombea mtu kupitia neno hili, Mungu aliyolituma neno hili akupe moyo wa kuingia katika maagano. Akina Daudi wale unaona wameingia kwenye hatima zao ni kwa sababu ya maagano. Kwao akina wale walikuwa na nini? Wana ndoto nzuri, wana mbaraka mzuri, ni wafalme. Lakini nani atawafanya kuwa wafalme? Unaweza kuwa una kitu cha Mungu ndio, lakini kwa sababu hauna viapo, hauna mipaka na Mungu, kile kitu hakitimii. Mimi naamini hakuna mtu hapa aliyeumbwa na shetani. Wote tumeumbwa na Mungu. Na kama tumeumbwa na Mungu, tumebeba vya Mungu. Na shetani anawinda vya Mungu avitumie, hataki vitokee. Sasa wengi tuna vitu vya Mungu lakini havitokei. Tunakuja kufanya vya shetani. Shetani anaiba vya Mungu, ama anaviweka chini, anaweka vya kwake. Familia ya Yuda ni mastaa, ni wafalme, lakini kwa sababu hawana mipaka. Umenielewa? Yuda mwenyewe hana mipaka. Ukienda mbele starehe, hawana mipaka, wanaingia popote, wanakunywa chochote, wanaenda na yeyote. Daudi ametokea kwenye hayo madhaifu, Daudi ndiye anasema sitaingia kitandani. Hebu tusomee mstari, ni Zaburi ngapi? Anasema sitatandika kitanda. Maana yake anajaribu kusema Mungu, nimeapa nataka nikuone kwenye familia. Ninaacha hivi vitu, ninaacha mazoefu ya babu zangu, ninaacha, najitenga, nataka nikuone. Mpaka Mungu anasema nimemuona Daudi katika Yuda. Ni kwa sababu alikuwa ni mtu. Wewe unaweza ukaangalia tu madhaifu. Daudi ametoka kwenye madhaifu ya hatari katika nyumba yao, lakini bado alimpa Mungu nafasi mpaka akawa mfalme. Ndiye akawa mfalme wa kwanza kwenye ukoo. Hii nyumba ni unaweza ukakuta kwenye nyumba yenu nyinyi ni watu wakubwa, ni wasomi wakubwa, wanabiashara wakubwa, watumishi wakubwa, lakini starehe mlizo nazo hakuna wa kutokea. Kila mtu tu yupo tu, hakuna wa kufunga, hakuna kwamba ninaapa Baba tukuone kwenye nyumba hii, mbona maisha yamekuwa hivi? Kwa nini laana hizi? Kwa nini hakuna? Kwa nini hayupo? Wote ni madewa. Haleluya. Apate atulie, apate atulie. Hakuna naye hapa kwamba Baba mimi naweka kisu kwenye koo langu, sitakunywa maji mpaka nizione nguvu zangu. Kwa nini aibu hii Baba? Kama upo uonekane, kama upo uonekane. Hiyo ndio namna ya kufanya maagano. Fanye tu maagano kwamba nafanya tu, kuna viapo, unajidhibiti, unajiapiza, sitagusa hivi, Baba ingilia kati. Soma ile Zaburi kama umeikuta mwanangu, usikilize kitu.
132:3.
Yes.
Sitaingia hemani mwa nyumba yangu,
Sitaingia hemani mwa nyumba yangu.
wala sitapanda matandiko ya kitanda changu,
Wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi.
Yaani maana yake nitakuwa mkesha. Huyu mtu anaingia maombi ya usiku wa manane. Watu wanalala, yeye anaamka. Anasema Mungu, sitakuja kulala usiku mpaka nikuone katika nyumba yetu. Hivyo ni viapo ndio vikamtoa mtu kwenye hatima yake. We hauna mpaka, hauna kiapo, siku zote unakula, sherehe zote unaenda, Idi upo. Haleluya. Za mizimu upo, si wampika pilao hapo nipo, yule ni jirani wala hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Kitanda chako unalala siku zote, usipolala uko msibani. Ndio maana nawaambiaga ni bora ujitoe kabla hujatolewa. Ukijitoa utajiokoa, ukitolewa unapotea. Leo ukiamua tu, Baba nataka nione nguvu zako. Wangapi wanaelewa? Nataka nione mkono wako, umeapa. Unajiapiza, Baba sitalala kwenye kitanda changu, sitakula chakula kizuri mpaka nione hii changamoto imekoma. Uko na changamoto lakini unajaribu, hata vyakula haviendi vizuri, una homa homa, unatapika, lakini unajaribisha mayai, vitunguu saumu, unatafuna hiki ili tu uendelee kusherehekea. Hata hutaki kutulia kwamba vitunguu pembeni, nyanya chungu pembeni, mpaka nyanya chungu tu unatamani, lakini uko na shida, labda nijaribu nyanya chungu, labda nani. Mwenzake anasema sitaingia kitandani. Hayo ni maagano. Maagano yana viwango, sio viwango vya kulizika. Tumeweka tu maagano basi kuna vitu vinaendelea, unajiapiza kwa Mungu kwamba kuna kitu naacha mpaka hali hii nimeona mabadiliko. Hao ndio watu naona wametoka wafalume kwao mpaka Mungu anaapa. Unaona tu Daudi alitokea tu kimchezo. Basi nimemuona Daudi, ndugu zake wako na starehe, haujui anachofanya, halali kitandani. Ameapa haji kulala mpaka nguvu za Mungu zimeonekana kwao, mpaka laana imetoka kwao, mpaka harusi za maana zimeingia kwao, mpaka watoto wameinuka. Wewe unasimulia tu matatizo ya kwenu kama movie fulani hivi, unasimulia tu hai kwetu hivi.
Starehe tu, wala haushtuki. Tukisema tu tufunge tumtafute Mungu. Hivi leo tu tumesema tuna maombi. Tuna maombi saa 8 za usiku. Tayari wengine wameanza kujiadi hata kwenye ibada. Labda nilale nijage baadaye. Yaani inakuwa nzito. Masaa 3 tu usiku. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Ninaomba katika jina la Yesu, hautakuwa mzembe. Kuna vitu utapiza, kuna vitu utapatana na Mungu na mpaka ataingilia kati. Utampa Mungu nafasi. Hiyo mizimu itaharibiwa. Utampa Mungu nafasi. Haya magonjwa yataharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa cha kwanza ni hatima yako inatokea kwenye maagano. Hatima. Kusudi la Mungu. Bila hivyo utaishi maisha sio ya kwako. Na ubaya ni kwamba unapoishi maisha sio ya kwako, hauwezi kuokoa nyumba yenu. Mpaka umekaa kwenye mstari. Ukikaa, fikiria Yusufu asingekaa kwenye mlango wake. Adui akampindisha akaishia kwa Potifa. Watu wangapi wangekufa njaa? Matatizo unayoona leo ni kwa sababu watu hawapo kwenye kusudi la Mungu. Wapo kwenye matumbo yao. Kila mtu akiwa kwa sababu ya kwake, sio kwa sababu ya Mungu. Manake hasimami kwenye hatima, hasimami kwenye kusudi. Manake shetani anamtumia. Ndio maana sio ajabu kuona kuna mtu ana kazi kwao, lakini majanga hayaishi na hakuna anachoweza kukidhibiti. Kuna tabia ambazo hawezi kuzidhibiti, kuna mauti ambayo hawezi kudhibiti, ila ana hela, lakini kuna mauti hawezi kuivunja. Ikitokea tu anaondoka, lakini ana hela. Kuonyesha kwamba sio hela tu, ni kusudi. Nazo hela ndio wewe ni wa Mungu. Kama wewe ni wa Mungu, wa mlango wako atakuwa salama. Hatei mtu. Na kuishi kwetu watu waishi, kuishi kwetu ndugu zetu waishi, kuishi kwetu ndugu zetu wapone. Sasa unaishi watu wanakufa kwenye uwepo wako, watu wana kwani umetoka kwenye kusudi. Angalia kile Mordekai alimwambia Esther, usipokaa kwenye kusudi, mlango wa nyumba yako wote wanakufa. Alipo juu juu aliapiza, sitakula chakula. Kuna wakati sisi tunaona mifungo kama mifungo. Hapana, kuna vitu vingine watu wanaingia kwenye maagano. Maana yake hawakula mpaka wapate kibali. Kwa kuna kitu alichotembea na Mungu pale mpaka Mungu akaingilia kati. Kuna starehe aliyoiacha. Kwa usiwe na maagano ya jumla afu kabaki katika starehe zako. Lazima ujiingize kibinafsi, kuchochea maagano ya binafsi. Kitu cha pili, unapo naongelea nguvu ya nini? Kutoka utumwani kwa nguvu ya agano. Kutoka utumwani kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya agano. Cha pili ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Yaani unaachilia mkono wa Mungu juu ya nini? Ya adui zako. Mkono wa Mungu juu ya adui zako. Mkono wa Mungu juu ya nini? Kitabu cha Kutoka 3:19-20. Napoongelea mkono wa Mungu nisikilize. Inawezekana ulishasikia tu tumeuona mkono wa Mungu. So sio neno la ajabu, lakini unapoanza kusikiliza utajua naongelea mkono wa Bwana kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vilivyokushikilia.
Kuna vitu vilivyokubana, vingine sio vya kwako, vya ulisi, vilishinda babu zako, ni vitata, havitatoka tu kwa miujiza, vinahitaji mkono wa Mungu. Unanielewa? Napoongelea mkono wa Mungu ni zaidi ya kuongelea maombi ya watumishi wa Bwana. Ni zaidi ya kuongelea miujiza ya Mungu. Napoongelea mkono wa Mungu ni nguvu ya Mungu mwenyewe kushuka na kuhusika kwa ajili ya kufanya nini? Kukomesha vile vita. Kuna vitu, hebu unisikilize. Soma hapa alafu nikwambie kitu tumalize. Kitu cha mwisho.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu.
Sasa sikiliza. Amemtuma Musa ni nabii, amempa fimbo ndio anafanya ishara. Kwa nyoka ile fimbo kugeuza nyoka isingewatoa wana wa Israeli. Ndio maana kilichowatoa ni maagano. Na mwishoni aliwaambia kabisa kuna siri ambayo Musa hukujua, hata fimbo isingejua. Sio vibaya kutafuta miujiza, lakini lazima ujue kuna mahali sio muujiza, ni wakati wa kukaa kupatana na Mungu, kwamba hapa Mungu nahitaji uwezo wako. Wangapi ananielewa? Musa ameenda ndio, ana upako ndio, upako wa kumtoa. Kumbe kuna mahali upako haukutoi ila maagano yanakutoa. Kwa hiyo sijui utafute mtumishi upe na upako gani, hakutoi hilo eneo mpaka maagano. Musa alikuwa fulu mafuta mabichi, nabii ambaye alitisha, akishusha fimbo hivi nyoka inalamba fimbo zote za waganga, lakini alishindwa kuwatoa. Mungu anasema kwa mkono na siku anawatoa. Hata Musa mwenyewe alikuwa ndani, aliwapa tu maelekezo, kila mtu akae ndani mwake na kila mtu afanye, yani tupatane, tumfuate Mungu. Mungu aliwatuliza kila mtu, akaambia waambie hivi, maana maagano yana maelekezo. Maana yake kutoka kwako kutahitaji maelekezo ya Mungu. Waambie wafanye hivi, wenda hautaki kile Mungu anasema, lile neno Mungu anasema. Waambie wana waweze, kila mtu achinje mwana-kondoo. Mungu anawaambia waambie, na watafanya hivi na watamla hivi. Anatoa maelekezo, na watakaa kwenye nyumba na kila mtu atulie. Musa nawe tulia, lakini usiku kuna kichapo nitapitisha mimi. Kwa kuna maswala ambayo lazima ukae chini na Mungu kukomesha hivyo vitu vya kwenu hivyo. Mungu anamwambia hata Musa hakujua kuuliza hili swali sana, najua hata wapa ila kwa mkono wa nguvu hamwezi kutoka. Mungu mwenyewe anasema kwa mkono wa nguvu. Unaelewa maana yake nini? Kwa mkono wa nguvu, yaani mpaka nguvu zangu zihusike moja kwa moja, zisizopita kwa mtu, zisizopita. Ndio maana sio tu utatoka kwa sababu ya upako, utakutana na watu wana upako, lakini mizimu ya kwenu bado ipo, bado majoka upo kanisani. Kwa nini hawakufundishi kwamba hivi vitu vinahitaji ukae na Mungu, patana na Mungu, sikiliza maelekezo ya Mungu ili uweze kutoka? Wote walisikiliza, walitulia, fanya hivi, fanya hivi, asiyefanya abaki. Walipofanya usiku tu ule walibaki wanashangaa. Kila nyumba msiba, kila nyumba msiba, kila nyumba msiba, kila nyumba usiku. Hatujaanzisha maisha. Kuna vitu vitata vya ajabu.
Huwezi ukapiga. Ananielewa? Nasema kwa agano leo hivyo vitu vitapigwa, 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 vitapigwa kwa mkono wa nguvu, kwa mkono wa nguvu, kwa mkono wa nguvu. Hebu tusimame kwa miguu yetu, maana dakika yangu imeisha, sitaki kuwavutia sana. Inua mkono wako juu. Musa katalabusa. Neno Mungu akilituma maana yake linaweza likakukomboa. Wewe ni kumwambia Baba, nimelisikiliza neno, nipe neema ya kulifanyia kazi. Nipe neema ya kulifanyia. Haleluya. Yesu anasema kweli itakuweka huru. Kweli itakuweka, sio tu maombi yatakuweka huru, sio tu unabii utakuweka huru, kweli itakuweka huru. Unataka kutoka eneo umekamatwa miaka na miaka, mshawishi Mungu, msogelee Mungu, mpe nafasi. Baba, inawezekana nashika hivi vitu na viacha. Kuna vitu na viacha. Sio muda utaanza kuona mabadiliko. Ishi kinazili, ishi kiagano. Usiishi kijumla, kuna vitu havitakoma kwako. Pokea neema ya kufanyia kazi neno la Mungu. Pokea neema ya kufanyia kazi neno la Mungu. Na kufundisha hii kweli, mimi ni mwana maombi. Ninaomba na naombea watu. Na watu wengi wamepona. Lakini siwezi nikakwambia kwamba utaishi kwa muujiza. Yesu anasema mtu hataishi tu kwa mkate ila kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Ndio maana mimi nasemaga hapa tunaandaa watu. Mara nyingi ukikaa hapa hautakuwa mshirika wa kawaida, utakuwa mtumishi. Utakuwa mtumishi wa nyumba yako. Haleluya. Hauwezi kuwa tu mshirika. Ukiwa ofisini utakuwa mtumishi. Ukiwa wapi na hautadanganywa kama unafungua moyo wako kujua kweli ya Mungu. Ili neno halitadondoka bure, litatimiza mapenzi ya Bwana. Na mimi naomba kwa neema Mungu alionipa, kila mtumishi Mungu amempa neema. Kwa neno hili wewe umelisikia, safari yako ya kutoka inaanza. Hautabaki ulipo. Hii neema itakuchochea, hii neema itakusukuma, utafika mahali pako, utatoka kwenye hilo shimo. Neno huwa linakuja na neema ukilisikia. Nuhu aliposikia neno lilikuja na neema, likamwezesha kujenga safina. Ili neno linakuja na neema, litakuwezesha kufanya jambo utakalotoka, litakuwezesha kuimarisha maagano, litakuwezesha. Sema Baba, naomba neema ya kufanyia kazi neno lako. Sema Baba, naomba neema, nimesikia hili neno, nisaidie, nifunulie zaidi, nifunulie zaidi. Natamani kutoka kwenye kifungo, natamani kutoka kwenye utumwa. Kwa neno hili niwezeshe kutoka, niwezeshe kutoka, niwezeshe kutoka. Kwa neno hili Bwana niwezeshe kutoka. Andaa sadaka yako. Kama una bahasha mahali ulipo, unaweza ukanyosha mkono wako wakakupa hiyo bahasha. Haleluya. Usiku wa leo tuna maombi ya mzigo kwa wale ambao wana mzigo juu ya nyumba zao, changamoto yote, na hiyo ikani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa live.
Una ndugu yoyote ana mzigo? Kwa nini tumeweka saa 6 mpaka saa 9? Hii ni moja ya dhabihu. Saa 6 ndo usingizi unakolea. Na hamna kitu Mungu anapenda unapolipa dhabihu. Unapoacha watu wanakoloma, wewe ndo unaamka. Hiyo tu ni dhabihu inaweza kaleta kitu. Haleluya. Leo tuko na maombi, tunaita maombi ya mzigo kwa watu wenye uchungu na kubadilisha maisha yao, kubadilisha ndoa zao, biashara zao, wamechoka na maisha. Usikose usiku wa